Mimi naitwa kwa jina la Delphin Kalembe, appellation Ngoma Nzito. Mimi ndiye kiongozi wa Biloze Bishambuke. Ninapoketi mahali panapoitwa kwenye ligne de front Rugezi na front tatu kule kule Plateau, ndio kwenye nimeishi.
Mzee Ngoma Nzito, watu wengi walitamani kujua.
Ninazo malignes de front. Kuna ligne de front Rugezi, kuna ligne de front Kabanja, kuna ligne de front fasi wanaita Musika, partie za Lulenge. Ni huko wajeshi wangu wako kwenye maligne de front. Nilikuwa kwenye ligne de front Rugezi hapo mu plateau. Nikasikia eti Uvira imeanguka mu mikononi ya adui, nikashuka na kasi kubwa, na nilikuwa na hasira kubwa, na hivi ningali na hasira kubwa juu ya wavamizi wa nchi yetu. Kwa sasa nikashuka. Wakati nilishuka nilikuta watu wanaanza kimbia, wenzetu walikuwa ku ligne de front Luvungi, wakawapiga surprise kule, wakarudia mpaka mterritoire ya Fizi. Ndo wakati nami nilishuka na wajeshi wengi zaidi, tukaanza pigana na adui mpaka hivi adui tukamneutraliser, tukamrudisha nyuma.
Bishambuke kwa mtu ambaye sio Mfulero, Mvira, hawezi akaelewa. Watu wanatamani kujua Kiswahili aidha lugha nyingine ili waelewe Biloze Bishambuke maana yake nini.
Okay. Biloze Bishambuke yaani ni chama ambayo inayo défendre nchi yetu. Wakati unanitesa zaidi wala unatutesa zaidi, kama vile M23 inatutesa zaidi, vile tulisema kipende kibomoke wala kipende kiharibike. Kama ni liyai ni kulipiga chini libomoke wala liharibike, kusikuwa kulikula. Ndo maana ya Biloze Bishambuke.
Yani Kwa lugha
ni lugha ya Kifulero. Ni lugha ya Kifulero.
Ya kukua bikue. Ngoma Nzito, leo Uvira imegombolewa. Ni nguvu gani ambazo Ngoma Nzito amechangia kwa ukombozi wa Uvira? Aiza majeshi zako wako sehemu gani kwa kufikia tarafani Uvira, ville Uvira?
Nguvu tuliyotumia ni tulisaidiana na government yetu kupiganisha adui. Wakati adui tulimpiga zaidi, ndio wakati alirudi nyuma. Hata gouvernement yetu imesimama zaidi kwa kuchangia kurudisha adui nyuma. Ndizo nguvu tunajivunia, ni nguvu za nchi yetu.
Wanasema kwamba walijitoa wenyewe, wameandika vikaratasi tariki 15, yani wamejitoa kwa kupenda kwao, hamkuwafanya chochote, lakini wakajiamua kutoka. Imekuwa namna gani?
Hao hawakujitoa wenyewe, kwa maana walikuwa wanapenda eti waingie hata Lubumbashi. Wakati walikuja kwa kasi, tukawaingizana na nasi kwa kasi. Wametoka kusikia mulio ya risasi imekuwa mingi, ndio maana wametoka, hawakutoka wenyewe, na nafasi zote wanazomiliki tungali tutawafata zile nafasi za nchi yetu. Wakati nilikuwa Uvira nilikuwa napenda, niliambia wenzetu tujikaze ili tugomboe Bukavu. Wakati niliona viko ma distraction nikarudia nyuma, lakini kwa sasa tunapenda tuondoe huko kwenye kuketi hapa kwa zero na tutaingia hata na Minembwe. Tutarudi kwa kasi ili tugomboe watu Bukavu, watu wajipe moyo, watulie, kwa maana wakombozi wamekaribia sasa kutumika kazi, kwa maana walikuwa wanaturudisha nyuma, lakini tumejifunga sisi wote kimoja, Bukavu tutalibere.
Kwa kujifunga sisi wote kimoja, watu waelewe nini? Maana kunakuwa neno ambayo alifunga katikati.
Kuna wazalendo wamoja wahalisi na kuna wazalendo wasiokuwa halisi, na tumekwisha ona wazalendo halisi, tumejifunga pamoja.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ndugu msikilizaji mpendwa wa Iyambalitu TV, utakwenda kuelewa kwamba kipindi anasema kwamba wamejiunga pamoja, wamechachanua wakojua wazalendo wabaya na wazalendo halisi, ila kuna sentiri ya wazalendo ambao wameshajiunga kwa kupiga adui. Kiongozi, watu wa Uvira sijui unawaambia nini kipindi hiki cha ukombozi, lakini kuna wamoja wanalia kwa sasa eti uporaji unaingia Uvira, mamisako inakuwa mingi. Watu waelewe nini kwa hii actuality yenye iko Uvira kwa sasa?
Watu wa Uvira wanalia zaidi hivyo, lakini mahali panapoonekana wamechunia ng'ombe hapawezi kosa nani inzi, haziwezi kosa. Na kwa sasa tunasema watu wote wa Uvira wawe chonjo, usalama utarejea.
Tukishaingia sisi wote Uvira, usalama itarejea zaidi, na zile kabila zote zinazoonekana Uvira, tumeita vijana wawape usalama, ni Wanyamurenge, ni wanani na zingine kabila zote wawe na usalama, kwa maana wote ni Wakongomani. Yule atakayeua mtu aseme ni Mnyamurenge ni nani na nani, hapana, maana sisi wote ni Wakongomani. Yule atakayejisikia kama hana Mkongomani atakimbia yeye pekee.
Kuna kanisa imebomolewa hiyo jana ya Wanyamulenge. Kimekuwa kisa gani kubomolewa kwa kanisa?
Tungali tutauliza vijana huko kisa ambacho kilichotuma wamebomola hilo kanisa, tujui kama mlikuwa marenyo wala nini, lakini tungali tutauliza vijana huko.
Neno kwa watazamaji ya kuwapatia moyo kwa ukombozi wa Kongo. Aiza tuanzie Minembwe kwanza. Kwa nini Minembwe miaka kadhaa ni adui anakaa hapo? Miaka kadhaa nini na kinawaga na kinasisitize sana usiokoe hiyo sehemu?
Shabaha ya kutokuokoa Minembwe, unaona hata government yetu kuna wajeshi wenye kuwa wazalendo na kuna wajeshi wenye kuwa wazalendo halisi. Ndio maana nilisema kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo. Kwa hii vita yote tunayopitia, tumekwisha jua wajeshi wa Kongo yetu na tunajua wajeshi wanaokula rushwa ya nchi yetu. Ndio maana kubomboa Minembwe ili tutatiza, lakini tumekwisha ona mwangaza ya wazalendo halisi wa kijeshi na wazalendo halisi wa VDP.
Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuko naye hapa General anatuonyesha kwamba kipi kilichosisitiza sana kutokuokoa hizo sehemu tofauti ilikuwa ni usaliti wa jeshi la taifa, ilikuwa inawasumbua sana masesele ilikuwa. Kiongozi, tunaweza kukupatia neno kwa watu wa Bukavu, unawapatia espoir gani pour la libération de Bukavu et Goma particulièrement?
Kwa hiyo hatutasema Bukavu wala Goma wala fasi nyingine, tutasema tu Wakongomani wote ujumla, tutapigania nchi yetu ili hatutapatia adui hata sente moja ya nchi yetu. Wote wajisikie kwa amani, Wakongomani wote, tutagomboa nchi yetu.
Tunatafuta fika mwisho wa mahojiano yetu na General Ngoma Nzito ambaye ni Delphin. Unaweza ukaandika commentaire pale kuuliza swali yako, aidha ungependa kujua nini kupitia Tanganyika TV pia Iyamba Letu TV, kujua mengi zaidi ambayo iliyotokea na mengi ambayo ungependa kujua kupitia yeye. Siku ambayo tutapata na fursa ya kuwa naye, utakwenda kumuuliza swali lako. Kiongozi, neno lako la nyongezo ambalo ungetamani aidha neno la mwisho kupatia watu wote dunia nzima ambayo inakufuata, maana sio tu Uvira, sio tu Bukavu, lakini kuna Wakatanga, kuna sehemu mbalimbali. Neno lako la mwisho kwa watu wote ambao wanakufuata kwa leo.
Ninawapa kwanza pole kwa nchi yetu jinsi inavyozagaazagaa, lakini neno muhimu wala kamili nitawapa wenzetu wa Kongomani, yule mkongomani halisi ni kijana ni mama, wasimame tupiganie nchi yetu. Yule mkongomani asiyekuwa halisi inafaa akimbilie mbali, kwa maana ndiye anayeleta chachu kwa nchi yetu. Ndilo ombi langu nimetoa kwa wakongomani wote ujumla, wasikie jinsi ninavyosema. Hatuna wakati wa kula rushwa ya nchi yetu, na tukikula rushwa ya nchi yetu hatuna ingine nchi tutakimbilia, maana ingine nchi tutakwenda amo ni mateso tu, lakini wakongomani wote waje tupiganie nchi yetu.